Halo. Halo. Sasa? Halo, halo. Upo kwenye kikao? Sasa mheshimiwa, naomba unisaidie kitu kimoja. Nahitaji mkopo kama wa milioni 6 hivi. Ni nyingi? Basi hata angalau hata milioni 4 naomba unipe. Yoyote ile, mimi hata 600,000 inanitosha. Nataka nifufue hili duka, si unajua tena. Limeanguka, yani limeisha kabisa, hamna kitu. Ni matatizo tu, si unajua saizi uchumi dunia nzima umeshuka kwa sababu ya hizi corona. Kwa naomba yani please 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 fanya juu chini, naomba unisaidie. Fanya lolote, hata nyumba yako isitisha kujenga, naomba tu unisaidie kwanza. Si unajua matatizo corona. Kwa duka lilianguka, fanya juu chini basi, naomba unisaidie. Please please fanya juu chini mheshimiwa basi. Nitakutafuta.
Yaani afadhali nimekukuta. Afadhali nimekukuta yani.
Wow, mama.
Sitaki wao. Jana uliniahidi nini na hujatekeleza? Uliniahidi nini jana na hujatekeleza? Yaani hivi mguu wangu nimekuja kukufuata wewe.
Lakini na wewe juzi uliniahidi nini?
Ya juzi yashapita, tulikubaliana nini?
Uliniambia uliniambia hivi, nikikupa box la biskuti, uliniambia, unakumbuka vitu vyote vya dukani vimeisha kwa ajili yako.
Lete hela ya simu. Lete hela ya simu.
Kwa hiyo tulikubaliana mara ya mwisho nikimalizia box kukupa box la biskuti utakuja kuniwao.
Haijalishi kwani ni mimi au ni wewe. Duka la kwako la kwangu. Mimi nenda kwenye target. Nenda kwenye target.
Kuniwao basi naomba wao.
Sitaki kukuao.
Box lile box ulichukua kwa ajili ya wao.
Nimekuja hapa, uliniahidi utanipa simu. Leo asubuhi. Nimekusubiria wewe mpaka umesubiri jua lizame mpaka mimi nikufuate. Hivi kweli mimi ndo kukufuata wewe au wewe ndo kunifuata mimi?
Na mpenzi, ni kweli, lakini sasa kwa nini unionee hata huruma?
Naomba hela ya simu.
Eti mpenzi, kwa nini unionee huruma?
Huruma nakuonea, ila naomba hela ya simu.
Ili duka lilijaa vitu vyote, vitu vyote nimetoa kwa ajili yako wewe.
Ukitekeleza tu, yani utakapo tu tekeleza hela, utakapo tu nipa ile ahadi ambayo uliniambia, basi. Yaani utakuwa hamna shida yoyote. Wewe nipe tu hela, nipe hela nikanunue simu.
Kwa hiyo mimi kwa hiyo unaniahidi kabisa nikupa simu mambo yataisha.
Uhakika. Ili nipe fast.
Simu ninayo natamani nikupe, lakini sasa ndo kuna sehemu nimeomba mkopo.
Nipe.
Simu ndo natumia mawasiliano, na simu natumia kwenye mawasiliano mpenzi.
Yaani mpaka usubiri, yaani mpaka wewe mwanaume gani utakuwa na simu moja?
Simu unaona unafahamu kwanza unafahamu simu nilikuwa nazo nyingi.
Mkopo gani huo? Mkopo gani kwanza? Ehe.
Simu zote nimekupatia wewe.
Umenipatia, situmii vitochi mimi. Unanipatia vitochi, unategemea vitochi na venyewe ni simu.
Mimi hii simu natamani nikupe, lakini sasa kuna mkopo nimeomba na
Mimi naitaka hii, naitaka hii ndo unipatie saa hizi.
sasa huo mkopo vipi mimi nitapataje? Yaani utaki hata niwe na mawasiliano, nifungue upya duka, nitengeneze hela.
Uliniahidi nini kwani? Uliniahidi nini?
Niliahidi nitakupa simu.
Sasa mbona nibadilikia?
Lakini sasa ndio hivyo matatizo.
Kauza hata viatu upate hela.
Sasa nitauzaje viatu na hivi duka lenyewe umelimaliza lote?
Kauza hata hilo koti ile upate hela.
Eh?
Nipe hii simu.
Sawa basi chukua simu basi, nitauza pote ninunue simu.
Hapo sawa. Ha?
Chukua simu yao basi.
Sitaki.
Mbona kila siku uliniambia nikupe nani box ya biskuti nikakupa.
Bado hela ya vocha.
Ukaniambia nikupe yaani kila ulichoniambia nimekupa.
Bado hela ya vocha. Bado hela ya vocha. Unajua hizi simu bila bado nisikize kwanza mimi.
Kila ulichoniambia nimekupa. Sasa mbona wao hujawahi nipa? Yaani mimi kila siku nakupa mimi tu. Please basi.
Mbona unakuwa unaongea sana? Nisikize kwanza. Unajua hizi simu ni kubwa eh? Alafu unatakiwa uweke vocha, sio unaweka vocha 500 au buku. Kwa hiyo nipatie tu hela ninunue vocha niingize.
Yaani hapo unapoona mfukoni
Alafu hapo mambo yataenda sawa. Bila hapo sikuelewi. Uniache kabisa.
nimebaki na 400.
Sasa 300 ndo hela hii.
Ah, 300.
Inatosha hata vocha hiyo 300.
Kuna ile nani?
Hivi kwa unavyoniangalia mimi juu mpaka chini, unaweza ukanipa hiyo 300?
Kuna ile vocha ya 200 ule mtandao gani sijui nani bando la 200 ile inakutosha.
Kwenye hii simu niingize bando la 200.
Eh.
Kweli umenichoka wewe mwanaume, haki ya Mungu. Yaani umenichoka. Unajua umenichoka.
Kwa hiyo hela hutaki?
Unampa nani sasa hiyo hela? Itakaa wapi kwanza?
Alafu kwa nini siku zote yani kwani unanikatalia kukubusu?
Huyo mtu wa mkopo, hebu nipe namba yake. Nipe namba yake huyo mtu wa mkopo nimpigie. Nipe namba yake huyo mtu. Nimpigie sasa hivi hapa ijulikane anatumia saa ngapi tugawane.
Amesema atatuma baadaye, basi nitakupa yote. Naomba tu niwahi.
Sitaki. Nipe kwanza namba, nipe kwanza namba ya huyo mtu.
Nitakupa hiki.
Nipe namba faster.
Kwa hiyo nikinani
Andika namba haraka.
kwa nitapokupa namba si utaniwa?
We nipe namba. Kwao hiyo vipi? Kwao mpaka hela ije hapo ndo unaniwao.
Yaani mpaka duka limfilisika lote ile, hata wao sijaipata.
Haijalishi.
Macho yako haya.
Ah, yani we nipe faster. Akileta mshiko baadaye tunagawana, ndo mambo ya kwao ndo yanaanza. Si umenielewa?
Ila tumegana vingi lakini wao hawajainipa. Namba yake hii hapa.
Okay, poa. Kwa mimi nitamwambia ni message, si ndio?
Eh, ukimwambia tu hapa tutume hela kwa sababu tushamalizana.
Ushaongea naye. Ah, poa. Hamna We, simama hapo hapo.
Sasa
Ondoka mwaonani. Mpaka unipe hela, mpaka tugawane hizi hela utawani wao.
vitu vyote nilivyokupa, yani mpaka duka lote umemaliza wewe.
Vitu gani ulivyonipa? Hichi kisimu ndo unasema vipi? Hichi. Yaani hichi kisimu ndo unasema vipi?
Simu.
Hichi hii ni simu katika simu na yenyewe.
Eh. Ah.
Mpaka unipe hela niweke vocha, hela ya matumizi. Hapo ndo utani, yaani hapo ndo utaruhusiwa kuniwao.
Basi kauze hata hivi basi upate hapo.
Sasa hivi nitauza shilingi ngapi?
Eh?
Nitauza shilingi ngapi? Yaani kwa unavyoviona nitauza shilingi ngapi?
Na ile 300 nikupa sinakuwa 500.
Unachekesha watu walionuna. Ko baadaye bye.
Kwa hiyo hutaki?
Tutaonana baadaye.
Da. Piga huyu mimi, tapiga. Tapiga amekula hela.